Yeah. Nimepita huku mtaani katika harakati zangu, nimekutana na mdogo wako kwa kivichwa. Mdogo wako kanyaga sijui asielewi. Wewe.
Achana naye babu.
Aya, mdogo wako mjomba, mdogo wako. Mimi nimekuja kukupa taarifa tu.
Oh, sikia nikwambie mwanangu. Yaani ule kila siku ya Mungu naambia usiibe, usiibe mbishi kaa nini. Kwa hiyo asikia ya mguu uvunjika guu.
Mimi nimekuja kukupa taarifa, naondoka zangu baadaye.
Mkoba si wa yule dada. Hey, hello mama.
Sasa hivi.
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Unaongea na dokta hapa, Dokta Mawe kutoka hapa hospitali.
Oh.
Vipi?
Niambie babangu.
Safi. Vipi mgonjwa anaendeleaje mgonjwa?
Mgonjwa anaendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Okay.
Sijui wewe hapo vipi?
Okay. Ah, mimi Mungu ananisaidia vizuri. Sasa ile juzi kipindi nawapa ruksa hapa hospitali,
Eh. Mm.
sijui mgonjwa, sijui wewe, ikabanika mmesahau mkoba wenu hapa, mkoba wenu yani kishako hivi kidogo kidogo hivi.
Ah, basi itakuwa mgonjwa, maana mimi niliweka mkoba wangu pembeni hata haujaanguka.
Okay, sasa ili nisikusumbue sana, hivi wewe unaishi wapi na hapa ili niweze baadaye nikiinuka hapa nikuletee mkoba wako?
Mimi naishi mtaa wa nani Maburunga, mtaa wa nani hapa kwa Mdede.
Okay, basi sawa, mimi nikiinuka hapa saa 10 nitakuletea huo mkoba, maana nisije wewe nikakusumbua ukaja huko masuala ya nauli sijui nini, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo mimi nitakuja huko huko nyumbani kwako kukuletea.
Nitashukuru dokta, yaani utakuwa umenisaidia sana na utu uzima huu.
Basi sawa mamangu, nilikuwa nakujulisha tu hilo.
Haya, asante babangu.
Haya basi, kazi njema baadaye.
Haya, na wewe pia.
Haya. Mambo si haya sasa.
Mwanangu, hebu kaa vizuri kwanza hapa, maana ukulala muda wote utachoka mama yangu. Kaa vizuri, inuka. Hapo uko sawa. Maana muda wote unalala mwanangu, utaumia bure. Sasa ngoja nikupe maji unywe.
Nashukuru Mungu najisikia vizuri kiasi.
Najisikia vizuri. Utapona eh? Sawa. Faima,
Abe mama.
nenda kamwandalie chakula. Kawashe moto uandae chakula mgonjwa wetu apate kula. Sawa.
Ah, sawa.
Haya. Kaza mwanangu eh.
Kaenzo, hebu kwanza njoo.
Shida nini? Mbona unaniita hivi mkupu mkupu?
Kaenzo. Unajua sijakuelewa pale ndani, mbona unamwangalia sana yule mgonjwa?
Afu wewe
Tulia kaka, nikwambie, au ushampenda?
sikia maneno yako hayo, chunga. Usinzweki hivyo.
Jamani Kaenzo.
Sio koma ndogo wangu. Mada zingine usilete hapa. Mimi sikuwa na nia yoyote.
Alafu siku nyingine ukiniita usilete hizi mada zako za kipumbavu, umesikia? Sasa sikia, isijirudie tena. Acha mimi niingie ndani, nijiandae niende kazini. Koma mdomo wako, chunga.
Basi sawa, yaani Kaenzo, wewe leo ndo unanibadilikia mimi hivyo. Haya.
Ah. Yaani Omari, kila siku Omari, Omari. Ah. Mwizi, mwizi. Omari!
Naam.
Lete simu hapo. Hivi Omari, ndugu wangu, hizi habari za wizi umeanza lini?
Habari za wizi? Sijakuelewa kaka, unamaanisha nini?
Maana kila mtu nimesikia tu Omari mwizi. Oh, mara Omari mwizi. Kwa nini mdogo wangu?
Ah, kaka, taarifa kuletea nani huyo? Mbona mimi sifanyi hizo tabia?
Mdogo wangu fikiria, mama na baba wameondoka. Yaani tubaki sisi wawili tu mdogo wangu.
Aha.
Pambana na maisha, acha wizi.
Hizo taarifa kakuletea nani? Na mbona mimi nipo siku zote unaniona kabisa mdogo wako, unanijua hizo tabia sijawahi kabisa yani. Wewe mwenyewe unajua nikitoka hapa kazini kwangu naenda.
Huwezi jua mdogo wangu ya maisha yapo vipi. Acha wizi Omari mdogo wangu.
Ah ah. Blaza, unajua unazidi kunichanganya, unavyozidi kuniambia unazidi kunichanganya kabisa, sielewi kabisa blaza unamaanisha nini? Hebu nieleweshe basi mimi.
Omari, lisemalo limo. Kama limo basi linakuja Omari, acha wizi mdogo wangu.
Ah ah. Blaza, naona sasa kama umenichoka. Umeamua sasa kutafuta kisingizio cha mimi kutoka nyumbani. Wewe kama umenichoka basi sema mimi niondoke.
Omari, sijakuchoka Omari. Mimi nakukanya mdogo wangu, mimi nakupenda. Wizi acha Omari.
Ah, kumbe. Naona sasa kumbe nilizani kumbe mama alivyoondoka akatuacha hapa duniani, mimi nikajua sasa wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kunisimamia katika misimamo yangu. Kumbe ndo unazidi kuniharibu. Sasa blaza, na mimi sitaki bwana kusikia unachokiongea.
Msimamo wa wizi ni mbaya Omari. Wapo ni msimamo gani Omari?
Ah.
Yaani kila mtu Omari mwizi, Omari mwizi. Yaani mimi mpaka mwenyewe nasikia aibu yani Omari ya mdogo wangu.
Aibu gani blaza? Mbona mimi naishi vizuri tu hapa maisha ya nyumbani. Alafu unaniambia tu kwamba mimi mwizi lini? Bwana blaza, kama umenichoka basi mimi najiondokea zangu bwana. Ah.
Maisha ya ndani na nje tofauti Omari.
Ah blaza, ufanye mambo yako bwana.
Yaani uko fanya mwema hapo hapo Omari, Omari.
Ah.
Acha wizi.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Mbona mkimya sana wewe? Au nikuletee mfanyakazi?
Wa nini tena?
Yaani unaona umekuwa mpweke eti hivi hutaki kuangalia, ukikaa umekaa kinyonge. Labda ndani nikuletee mfanyakazi mwe mnapiga piga story yake kidogo.
Hamna mume wangu.
Maana mimi muda mwingi niko busy na kazi. Sasa wewe kulala, ukitoka kulala kula, ukitoka kula kulala, ukitoka kula kulala. Sasa wewe afya yako inaenda vipi yani wewe huwezi hata kutoka nje kuongea ongea tena majirani wenzako. Basi nikuletee mfanyakazi.
Hapana. Naona nitulie hivi hivi.
Umelizia? Umelizika kabisa kukaa peke yako.
Nimeridhika.
Au sio?
Sitaki watu wengi ndani kwangu.
Okay, nakupenda kwa sababu hata kama sikutafutie mlinzi unaweza kujichunga mwenyewe. Ndio kitu ambacho najivunia mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Sawa. Okay. Sasa hapa leo japokuwa Jumapili na project moja hivi nataka niondoke hapa mara moja. Zeni saa 7 hivi au saa 6 nitakuwa nisharudi. Sawa?
Kelele zenu tumeshazichoka bana. Kila siku ni Omari Chende, Omari Chende. Nyinyi mko kinani kwenye hii nyumba bana?
Anazungua udongo mwanangu utegeza mwizi tu rafiki yangu.
Eh? Wewe mtoto mdogo kama wewe unataka kusumbua kakaangu mtoto kama huyu bana.
Mwizi huyu anakusini.
Kazi yetu tunataka tupumzike, imekuwa kelele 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 kelele.
Anaboa huyu mtoto huyu.
Wewe mdogo wangu wewe, acha wizi, utakuja kupotea, utakuja kupotea
Yaani
Oh bwana, mniache, mnanichanganya bwana.
mdogo wangu.
Ah.
Nakuelekeza mdogo wangu.
acha wizi yani ndio msopoja rafiki yangu.
Mwelekeze mdogo wako atakuja kuchoma moto bure ujue.
Yaani mwaji tu moto achomwe tu. Anaboa tu. Ipoja yani. Ni Omari.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, karibu.
Asante sana. Mama nimemkuta?
Mama, yupo ndio.
Okay.
Mama. Mama. Mama.
Abe,
Kuna mgeni wako huku nje anakuulizia.
nakuja.
Oh, daktari.
Mama.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu ndani.
Ah, asante.
Karibu.
Asante sana. Okay, that's cool.
Tunamshukuru Mungu.
Okay, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, tunashukuru Mungu kwa kweli.
Hata mimi nashukuru Mungu, mgonjwa ninavyomuona Mungu atamsaidia.
Karibu sana, mgonjwa wetu ndo kama hivi unavyomuona.
Oh, Mungu ni mwema, lolote atendalo yeye ndo anaweza kulitatua.
Sasa baba, mimi ngoja niwaache hapa. Niende zangu kamwandalie mgonjwa wangu chakula. Na daktari, mimi ngoja niende zangu kuandalia chakula.
Sawa mama, asante.
Haya. Faima mwanangu, bado hujamaliza tu.
Namalizia mama.
Jamani. Mgonjwa sasa atajisikia nani, jisikia vibaya na njaa huku jamani. Ngoja nikusaidie saidie hapa.
Namalizia mama, sasa hivi namalizia hapa, si ndio naanza nini?
Ah, hebu nipishege na uvivu wako.
Jamani mama.
Yaani jamani.
Haya basi. Kwa hiyo mimi unaniona mimi nachelewa.
Sasa wewe angalia ule mgonjwa unafikiria bila kula na kuwaje?
Anakula. Alafu mama, Kaenzo yuko wapi mama?
Enza sijamuona. Katoka sijui yuko wapi. Mimi sielewi. Ngoja tumwandalie kwanza mgonjwa hapo, alafu tutajua wewe Enzo mtu mzima. Sio mtoto.
Aya, ngoja basi niingie hapo ndani nikana nili nikanywe maji kidogo.
Wewe nimalizie maana wewe ni mvivu wewe mtoto jamani. Hapana, sijapata kuona.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Sisi madaktari ni wa kutuheshimu sana, sawa? Usiwe na haraka na wala usiwe na uoga, kwa sababu kwenye hii dunia ukitoa Mungu, watu ambao tunaheshimiana watu wa pili ni sisi madaktari. Hata wewe ulipozimia, ulivyoletwa hospitalini kwetu, mimi nilifanya juu chini ili uweze nikutibie na afya yako irudi kwa wakati. Sasa nashukuru Mungu afya yako imeweza kurejea, japokuwa kuna vitu vingine bado sema vingine nitaendelea kupatia dawa, ila kuna kitu ambacho nataka nikwambie, sawa?
Kitu gani?
Usiogope, ni kitu kingine ni hiki hapa.
Sitaki! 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 Kuna nini?
Ah, hakuna mama. Hakuna chochote kilichoendelea. Si unajua mgonjwa tena alipoteza kumbukumbu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinamrudia mrudia, ila sio muda atakaa sawa sawa. Endelea vizuri. Sawa.
Halo. Kaenzo. Halo. Kaenzo, yule daktari amefika hapa nyumbani. Amefika hapa nyumbani. Basi sawa, usichelewe, fanya haraka. Haya.
Huyu atakuwa salama, sawa. Sasa
Pole mwanangu. Ah, sawa baba.
sawa.
Haya.
Hello.